Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali za siku?
Naona simu umenipigia masimu nini kilikoni?
Ya akhi, nimekuita kwa ajili ya Allah.
Tafadhali, tafadhali.
Almuslimu akhu muslim, innama almu'minuna ikhwa.
Naam, naam, naam. Naam kabisa, sawa sawa.
Ya akhi, hapa mbeleni kuna Ramadhani na stala ya mu'min ni kuoa, lakini pia stala ya mabinti ni kuolewa au kaburi.
Ni sawa kabisa. Na tu na sawa sawa. Jambo zuri sana. Ni kuolewa. Kweli kabisa.
Nimeona nikuite ndugu yangu katika imani, nikufikishie pale kwenu, nataka nije nichumbie.
Kuchumbisha kwetu? Haiwezekani.
Allah
Haiwezekani kuchumbisha kwetu. Kwanza mzee hawezi kukubali. Wewe kabila yako nyingine, tena yeye kabila zenu hamwezi kuchumbisha kwetu. Kabila yetu nyinyi nyingine na nyinyi nyingine kabisa, haiwezekani kabisa. Kwa hilo bwana mwito anisamehe.
Ya.
Wazee hawezi kukubali.
Kwa nini?
Hawezi kukubali. Wewe kabila yako nyingine, si kabila yetu nyingine.
Kaa ya akhi.
Hawezi kubali.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Vipi hali?
Bana, upo?
Salama.
Shafi.
Alhamdulillah.
Unajua mimi nimekuona tokea kule, nilikuwa nimekaa kule juu.
La.
Sasa nimekuona naona umekaa, umetulia, nini? Kama vile una tatizo, unaumwa.
Bana, sipo kabisa.
Vipi tena?
Nimemwita yule ami yule jamaa zetu akina Dabhan.
Yule rafiki yako.
Jamaa wangu wa karibu yule.
Sawa. Vipi?
Nimempigia simu, nimekutana
Ah, ndo mlikuwa mnakutana naye hapa.
naye, nimezungumza naye. Nataka nitoe posa kwao.
Mashallah, jambo zuri. Safi sana.
Lakini kakasirika sana.
Yeye amekasirika.
Kakasirika sana, kanyanyuka.
Sababu
Anasema yeye kabila lao tofauti, kabila letu tofauti.
sasa
Kimetufarikisha kabila. Na mpaka sasa hivi hajakubaliana na mimi.
yani hajakubaliana na wewe kwa sababu kabila tofauti. Ah, vihusiani kwenye dini.
Na sijui kama tutazungumza tena.
Kwa hiyo amechukia sababu wewe kabila nyingine na yeye, subhanallah.
Kachukia tena. Nadhani hata
Mtihani.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali Sheikh?
Assalamu alhamdulillah, uko wapi?
Niko garden hapa.
Huko?
Garden.
Nakuja mara hii, nakuja na shida naye.
Basi sawa, karibu, karibu, nipo hapa.
Subiri usitoke.
Salamu Sheikh, vipi hali?
Salama, habari?
Salama alhamdulillah.
Mzima?
Salama kabisa.
Upo?
Karibu, nipo.
Bana, asante.
Karibu, karibu.
Mbona umekaa peke yako?
Nimekuwa na jamaa mmoja nipeleka maneno ambayo nikaondoka zangu.
Nimekuta jamaa yako pale, rafiki yako, kipenzi wako.
Ataka hata kuchumbisha kwetu yule.
Ameniambia kila kitu.
Ana hadha kuwa kwetu bana.
Yaani sababu gani?
Kabila.
Na akasema hivyo hivyo. Nataka nikwambie jambo moja ambalo la msingi, na hii ni sababu ambayo mimi imenisogeza nikutafute. Nyinyi ni marafiki na mnafahamiana sana.
Kweli kweli kabisa.
Leo umeweza kumtamkia maneno kama yale, ni jambo ambalo baya sana.
Tatizo wazee hawezi kukubali wazee.
Yaani wewe huna shida.
Wazee hawezi kukubali.
Sikiliza. Nataka nikwambie kitu kimoja. Tulia. Sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuumba, ametuumba watu kwa ajili ya kumfanyia ibada. Ndio lengo la binadamu kwetu.
Sawa sawa.
Allah anasema wama khalaqtul jinni wal insa illa liya'budun. Hakuwaumba wanadamu na majini ili wamwabudu. Kwa hiyo mbora katika wanadamu ni yule ambaye anaweza kumwabudu Allah.
Sawa sawa.
Na vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuweka wazi kwamba sisi ametuumba watu wote tena kutokana na nafsi moja tu, na akatufanya sisi watu wote tuweze kuishi katika dunia kwa kumwabudu yeye tu. Tena vile vile anasema inna akramakum inda Allah atqakum. Mbora katika sisi waja wake ni yule mcha Mungu, kwa sababu Allah ametuumba na ametujalia shuuba wa qabaila litaarafu. Ametuumba sisi tukiwa kabila, mataifa utofauti tofauti, lakini lengo kubwa ni kufahamiana, na akasisitiza kwamba mbora katika sisi ni ule mcha Mungu peke yake. Na ndiyo maana pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba akija mtu mkaridhika naye kwa dini yake, kwa tabia yake, haina haja ya kuchelewesha kutu kumwozesha. Kwa hiyo kama umeridhika na rafiki yake, nafikiri unamfahamu tabia yake, unaifahamu nadhani ni nzuri mbaya.
Namfahamu vizuri. Naifahamu vizuri. Vizuri kabisa.
Sasa kama ni nzuri, hilo ni jambo ambalo halihusiki.
Tatizo kabila tu. Basi umenipa zile za zingatio kabisa.
Jitahidi kuwa na majibu mazuri pia.
Tajitahidi. Inshallah, inshallah. Kwa hiyo hata tena kuwafahamisha wazee kabisa yani.
Inshallah wafahamishe kwamba ubora wa mtu ni dini yake na tabia yake, si kabila yake na kipato chake.
Inshallah kabisa, inshallah. Wewe umesaidia bwana, umesaidia sana.